Na Mahakama Kuu imewaongezea madaktari siku 5 ili kusitisha mgomo wao ambao uliingia siku ya 53 hii leo, la sivyo siku ya Jumanne wiki ijayo basi waanze kuhudumia kifungo cha mwezi mmoja gerezani. Lakini kama anavyoripoti mwanahabari Hussein Mohammed, viongozi wa madaktari KMPDU wamesema hawatolegeza kamba katika dhamira yao.
Katika Mahakama Kuu ya Milimani, viongozi wa chama cha madaktari KMPDU walifika ange tayari kupata hukumu ya Jaji Helen Wasilwa, huku mawakili wao wakionekana kutoa kauli za kuwatetea. Lakini afueni ilijiri katika uamuzi uliotolewa na Jaji Wasilwa.
I will take time and review the orders I gave on 12th of January. I will further suspend the sentence that I issued, and I'm suspending it for 5 days.
Uamuzi huo uliibua msisimuko huku maelfu ya madaktari wakifika katika uwanja wa Railways, sauti za kuelezea dhamira yao zikianikiza eneo hili.
When that mother in Marsabit is pregnant and is due to deliver, she will not have to walk 200 kilometers to find a doctor. There will be a doctor in the neighborhood.
They come alone, they come with very dirty hands, they negotiate their own documents. Today you start a process to engage, you get to page 10, then the following day he comes with a different thing. I think we cannot treat this issue like that anymore.
Viongozi wa chama cha KMPDU pia walisisitiza dhamira yao bayana.
The reason why there are a number of forces that are frustrating the not just negotiations but also are frustrating issues of the court is because of profits in the private sector.
Baada ya agizo ya Mahakama Taifa la Kenya, bado mvutano na mtafaruku unazidi kutokota baina ya serikali na madaktari wa taifa hili. Lakini haya yakijiri, macho yote yanaangazia meza ya suluhu kuona iwapo mwafaka wowote utapatikana. Hussein Mohammed, KTN Leo, Nairobi.